Mfano mamoto na kwa kutoka nyumbani ajielekeze msikitini, anachelea watu wengine wanakuwa wamelala alfajiri. Sasa naona akitoka na hakuna wengine wa kufunga mlango, anakuwa anasalia nyumbani, na ule ule wakati wa alfajiri wako nasali nyumbani na naye anasali, hata ingia katika wanafiki.
Bimaana tukusudie nani? Mtu akija msikitini kwamba mimi sioni kwamba hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kumkataza mtu kuja kusali alfajiri. Mtu anakuja kusali alfajiri au umesema kwamba ana kwa ni lazima aje kusali akiwa katika kipando? Sio lazima.
Hapana, anachelea akitoka nyumbani ataibiwa, zile moto ziko pale, hakuna ili waamke wajue wafunge.
Akiacha itaibiwa.
Aje akitoa akifungua mlango, yani mlango unabakia wazi na pana vifaa uani moto nini katika hali kama hiyo.
Lakini hauwezi kumkalifu mtu mmoja awe anakuja kufunga mlango, kumwomba mtu, sababu katika ibada ni lazima kuna kutoa na juhudi, lazima pana juhudi lazima zipatikane. Huyo mtu ambaye atabaki amelala, yeye sio lazima kusali.
Wengi wao pako ni makafiri wamejaa humo, inakuwa ni mtihani.
Kama kuna yule ambaye ni lazima asali, kama tuseme ni mwanamama au ni nani, ni lazima atasali nyumbani, na yeye muamshe aje afunge mlango. Ambacho nachokusudia ni kwamba ni lazima mtu afanye hiyo. Haiwezi kuwa udhu ya kumfanya mtu aache kusali jamaa nani kwa muda wa kuendelea kila siku. Hiyo haiwezi kuwa udhu ya kumfanya Muislamu bimaana ajipangie kwamba mimi siwezi kuwa ninasali sala ya jamaa msikitini kwa sababu hiyo, ilhali anaweza tatizo hilo anaweza akalimaliza kwa kumkalifisha mtu ambaye amwamshe aje afunge mlango, au pengine mke au nani au hata mdogo, njoo ufunge mlango mimi nikasali. Kusema kwamba hiyo ndio sababu hiyo ni kitu cha kuendelea miaka yote, tuseme ndio kazi hiyo, atabakia kila siku baki basi sala alfajiri kwake itakuwa jamaa itakuwa imeanguka, haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima ajikalifu, ajitahidi namna gani anaweza akamaliza hilo tatizo, hata kwa kumwamsha mtu aje afunge mlango ili yeye aende akasali msikitini jamaa pamoja na Waislamu. Naam.
Naam Sheikh, niko na swali kuhusikana na kuna watu wanaswali lakini yeye anafanya tu matendo ya swala lakini yale maneno hayajui. Sana sana tuseme kama watu wakubwa wanakuwa wanasikia aibu, hawezi kutafuta gisi ajifunze yale maneno. Yeye anaswali tu na ukimwambia ajifunze anaona ni vigumu. Yeye anaona tu anapendelea tu avae kanzu kofia kuja msikitini kila saa na swala, lakini swala kwa uhakika maneno hayajui, ni kuinama na kuinuka. Vipi huyu mtu swala yake? Na anadumu hivyo.
Wallahi ulizo lizuri sana. Kwanza kuna kitu ambacho amesema ndugu yetu kwamba mtu hajui kisha anaona haya. Waislamu tukumbushane sote kwa pamoja kwamba hakuna kitu ambacho Uislamu ulikikazia sana kama kutafuta elimu, kujua elimu katika yale mambo ambayo Muislamu anahitaji. Ikiwa kwamba sala ni ibada ambayo inafanyika kila siku, Muislamu tayari amekuwa mtu mzima, kama ulivyotoa mfano mtu mzima halafu hajui maneno ya sala na alizaliwa katika Uislamu, ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Waislamu hakuna aibu kuikaa chini kusoma ibada yako ambayo itakayokuja kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo katika sala ni nguzo. Kusoma Fatiha ni nguzo, sawa. Kuna mambo ambayo katika sala ni wajibati, ukiacha sala yako inaharibika kama haukufanya sijda sawa, hauyajui. Bi maana yule mtu atakuwa kazi yake ni kuinama na kuinuka, hana faida katika sala yake, hapati faida katika sala yake, wala sala yake haiwezi kukubaliwa, kwa sababu Udhuru kama hiyo ni kwa yule Muislamu mpya ambaye ndio ameingia Uislamu mapema hivi mapema, ndio ambaye atakuwa na udhuru kama huyu, na yeye si yeye anamwambia kwamba ni lazima asome ili ajue dini yake, maneno ya sala yake. Mtu tayari umesema ana miaka na miaka anasali katika hali kama hiyo, wallahi mtu kama huyo amuogope Mwenyezi Mungu. Kumaliza dakika 30 umekaa chini, mtu anakufundisha sala yako, wallahi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora hata kulikoni hata kwenda pengine hata kwenda. Kwa nini mtu katika mambo yake ya kidunia hata aikae chini mtu amfundishe mtu yuko tayari kumaliza saa nzima na masaa ili afaidike katika mambo yake ya dunia, ibada yake ya Mwenyezi, ibada yake ambayo ndio inamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona haya. Kwa nini mtu akiwa akinunua apare yake, television nini, kila kitu, kila kitu, hajui kukitumia, haoni haya kwenda kumtafuta fundi aje amuoneshe namna gani atakitumia, sawa? Halafu sala aone haya. Ni jambo ambalo linasikitisha sana, na mtu ambaye hali yake ni hiyo, wallahi amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo hana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu, hatakuwa na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hakufundishwa. Ni yeye ndio hakutaka kujifundisha katika mambo ambayo yanatengua Uislamu. Katika nawaqidul Islamu al-ashara kuna mambo 10 ambayo yanatengua Uislamu. Jambo la 10, al-i'radu an hadha ad-din la yata'allamuhu. Wanasema ni mtu kuipuuzia dini ya Mwenyezi Mungu wala hata hataki hata kuisoma. Sawa, ni mtu ambaye anaipuuzia dini ya Mwenyezi Mungu, yani hana habari nayo wala hata hataki la yuallimuhu wala yataalamu, kama ndivyo sikumbuka, lakini maana ni hiyo hiyo kwamba katika mambo 10 ambayo au katika mambo 10 ambayo yanauvunja Uislamu wa mtu katika nawaqidul Islamu al-ashara ni yule mtu ambaye atakayeipa nyongo dini ya Mwenyezi Mungu, hataki kuisoma wala hataki kuijua. Huyu mtu ambaye ameikaa zaidi ya miaka 10 anasali, anainama, tuseme sio anasali, anainama, anainuka. Sababu sala, wanasema wanachuoni, as-sala hiya aqwal wa af'al makhsusa muftatahatun bitakbir wa mukhtatama bitaslim. Sala ni mkusanyiko wa maneno na vitendo ambao unaanzwa na takbira na unamalizwa na salamu. Hiyo ndiyo sala. Katikati kuna vitendo, katikati kuna maneno. Kama haujayajua haya maneno, manake we hii sio sala, hiyo ni kuinama na kuinuka. Kwa hiyo nasaha kwa Muislamu yoyote yule ambaye hajui maneno ya sala, wallahi ndugu zetu tuko hapa, mtafute mtu wowote, shekhe wowote au nani, mwambie mimi wallahi, au hata wapi wallahi, alafu huyo mtu akatae ili upate hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukikaa kimya haunani, hakuna mtu ambaye atakuja kusema kwamba amsikilize kwamba mimi, hapana, hakuna. Wewe ndio unajua kama unasali. Je, hivi ninasali? Je, najua maneno ya kusali? Hapa nafasi ya kusali, haya maneno ninayajua. Katika mambo yetu ya kidunia, wallahi tunakuwa uangalifu sana. Usikosi kitu ambacho kitakupelekea kukuharibishia mambo yako. Mtu unakubali hata kutoa na pesa ili usiharibu mambo yako ya kidunia, lakini katika mambo ya dunia, katika mambo ya akhera, mambo ya ibada, mtu anapuuzia kabisa kabisa. Mtu anaweza akamaliza mwaka mzima anasali hajajua maneno ya sala. Hiyo ni upuuzi. Achia mbali huyo ambaye tayari amekuwa hata mtu mzima. Kwa hiyo hakuna aibu katika dini, hakuna aibu katika dini, wala hakuna haya katika dini. Akufundishe yule ambaye anayejua, mkazanie, nifundishe mimi kitu hicho sikijui. Alhamdulillah, wakati huyu mambo yamekuwa mepesi. Kuna vitabu ambavyo vinaandikwa hata kwa lugha za kawaida, kwa lugha zetu, kwa Kiswahili, kwa nini, kwa Kirundi. Alhamdulillah, mtu anaikae chini, ajipe muda, asome sala yake, aijue. Kuna mambo ambayo masahaba walikuwa wanasema, mfano wa salatul istikhara. Masahaba wanasema Mtume alikuwa anatufundisha salatul istikhara kama yuallimuna surata min alquran, wakati mwingine kama jinsi alivyokuwa anatufundisha Fatiha. Ni kwamba Mtume kuna wakati Mtume alikuwa anakaa na masahaba anawafundisha hichi ni hivi, hichi ni hivi, hichi ni hivi. Masahaba wanakuambia tulikuwa tunakaa Mtume katika ibada fulani, Mtume anatufundisha kama vile anavyotufundisha Sura ndani ya Qur'ani katika sala istikhara. Kana an-nabiy sallallahu yuallimuna al-istikhara kama yuallimuna surata min al-Qur'an, bimaana walikuwa wanakaa chini kwa mtume anawafundisha. Kwa hiyo hakuna haya, na hao ndio walikuwa tunaweza kusema kwamba walikuwa ni Waarabu, walikuwa lakini walikuwa wanakaa chini kwa mtume, mtume anawafundisha. Kwa hiyo hakuna haya katika dini. Yule ambaye sala yake haijui afanye hima, ajitahidi aweze kuijua, na kama akipuuzia upuuzi wake huyo utamdhuru yeye mwenyewe, wala hautomdhuru mimi wala fulani wala fulani, kwa sababu haukunijia mimi ukaniambia nikufundishe alafu nikakataa. Ulikaa kimya kwa sababu ya haya yako ambayo ulidhani kwamba ni haya, na hiyo sio haya, hiyo sio haya. Sababu haya, wanasema haya katika sheria, haya ni tabia njema ambayo inampelekea mtu kufanya mema na kujikata, na kuacha maovu, ndiyo haya. Haya ni tabia ambayo inapatikana kwa binadamu, inampelekea mtu kufanya mazuri na kuacha mabaya, hiyo ndiyo haya. Mtu ambaye anakataa kwenda kusoma anadai kwamba ni haya, hiyo sio haya. Kwa Kiarabu inaitwa khajal, kama ni khajal, sio haya hiyo. Hiyo sio haya, sijui Kiswahili tutaita aje. Na woga ni woga au maana kama hiyo, au kutokujiamini, lakini hiyo sio haya, hiyo sio haya kabisa.
Kutokujiamini.
Haya ni pale wewe haujui kusoma halafu uende ukasome, ndio haya. Unaona haya kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, haujui yale ambayo utakayokuwa unayasema, kisha unakwenda kusoma. Bi maana hiyo ndio haya ya kweli. Lakini mtu kutokwenda, hiyo sio haya. Hiyo ina maana kama alivyosema kutokujiamini, au kwa maana nyingine tukasema hata Mungu atusamee, ni upumbavu na upuuzi. Wallahu ta'ala alam.
Naam Sheikh. Na mimi nitaka kuongea tu hapo kidogo na unisaidie nasaha ndani yake. Ni mtu ambaye unayemfahamu, tunakutana msikitini, mfano khatibu anasimama pale anatoa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, unaona ananyanyuka na kwenda. Sheikh, vipi? Hawezi ukakaa chini kidogo usikilize kidogo kumbusho? Anafara kubadilikia, anakunja na uso na kujibu kwa jeuri na wai kazini. Mungu amesema tukimaliza fantashir. Sawa, fantashiru hii dakika 10 15 itakuzuia kufanya kazi.
Ndio.
Mbona ukitoka huko ukienda kwenye baraza za nani za kahawa na TV saa 2 anazimaliza Sheikh bila kupata faida hata moja. Mbaya zaidi sasa tunaishi naye, mbaya zaidi anaweka mziki sana, afu kimnasihi mambo ya kuacha mziki unakuwa kama vile nataka kuwa maadui. Sasa mimi ananikera Sheikh, mimi nifanyaje katika hilo? Juu kuna wakati nishamtumia mijumbe zaidi ya mara ngapi, anafanya ugararizi. Nataka nipate nasaha kwako Sheikh ili niweze kufanya na mimi jihadi. Inshallah.
Ndugu wetu anasema kwamba wallahi hilo ni tatizo. Anasema mtu ambaye akiambiwa afate madarasa au asikie maneno ya Mwenyezi Mungu hataki, kwa kudai kwamba anaharakia mambo yake, lakini anapokuwa katika magenge anamaliza masaa 4, 5, 3, alafu pia ni mtu ambaye anasikiliza miziki, anawaudhi wa wengine. Na bila shaka wallahi hii ni aibu ambayo tunayo katika wakati kama huyu. Watu wengi Waislamu hatupendi kusikiliza madarasa. Waislamu, mtu ajipangie awe na wakati fulani ambao atakuwa anasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu katika wakati kama vile huyu Mtume anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu illa nazalat fihim sakina wa hafathum almalaika wa ghashiyatuhum rahma wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Mtume anasema hawatoikaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakiduhusishana katika mambo ya ibada, mambo ya dini, isipokuwa malaika wanawazunguka, Mwenyezi Mungu anawateremshia rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja huko. Kwa hiyo ni thawabu ambazo Waislamu wengi tumezipuuzia sana, lakini tunakwenda katika makundi ambayo hapo tunateta, hapo tunatukana, hapo tuna bimaana mtu katika maisha yake hana muda hata wa dakika 10, 15 kuikaa amsikilize Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema, hana huyo wakati. Waislamu tunapenda kusema kila siku, napokuwa mimi ninasema hapa, si kwamba ni mimi ndio ninasema, mimi ni sauti, Lakini haya ninayosema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumesoma hapa Mungu anasema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mtume wake njia ambayo itakayomsaidia kuondoa matatizo yake. Mungu anamwambia fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, msabbih Mola wako, kuwa katika wenye kusali. Mwenyezi Mungu amesema, mtume amesema. Bimaana katika hali kama hii tunakuwa tunapata faida za vikao kama hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi anasema, astaghfirullah, mtume katika hadithi anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna malaika ambao wanaitwa sayarun, huwa wanatembea katika ardhi. Mwenyezi Mungu anawatuma malaika, tembeeni katika ardhi, mtazame katika ardhi ni sehemu gani ambapo watu wamekaa wako wakinitaja. Kisha wale malaika watapokuona na wenyewe wanakuja wanaikaa pamoja na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote Waislamu tunayapuuzia. Alafu zaidi sana, kama alivyosema ndugu yangu, utamkuta mtu huyo hata mambo yake ya dini hayajui, hata mambo yake ambayo ni lazima kwake ya kidini hayajui, lakini ukimwambia kama alivyosema, niache, ninakwenda katika mambo yangu ya kidunia, ninakwenda katika mipango yangu, dakika 15 20 kweli zinaweza kumaliza mipango yako isikamiliki. Kwa nini katika mambo ya kidunia katika makundi unakaa saa 2 saa 3 wala hauoni kama umepoteza kitu? Na pengine hata unatazama saa, wakati unakimbia mbio siku hizi unatazama umefika pengine saa 1 usiku, saa 2, kidogo imekuwa saa 4 usiku, na unasikitika, la, siku hizi saa zinakimbia mbio. Yani unatoka hapo kama vile haujataka. Ni mangapi ambayo katika kikao hicho utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo Waislamu tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe katika njia kama hiyo, ndugu yangu, jitahidi kuzidi kumnasihi. Jitahidi kuzidi kumnasihi na kumuonesha kwamba hayo au njia ambayo anayopita ni kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miziki kila siku tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, ni mambo ya haramu. Mziki Waislamu hakuna nafasi ambapo inajuzu kusikiliza mziki kama wanavyodai wenye kudai. Dalili ni nyingi, alhamdulillah. Kila siku kuna siku Sheikh rahimahullah alikaa hapa, alitoa zaidi ya aya 8 ndani ya Qur'an, zote zinaelezea uharamu wa muziki. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah, ni aya ambayo iko wazi katika mwisho wa sura nani, surat wa antum samidun, Suratul Najm. Anasema katika aya nyingine shetani anasema nitawalingania watu kwa sauti yangu nini. Ndio yote tafsiri wanachuoni wamefasiri kwamba mambo kama hayo ni miziki. Kwa hiyo hacha kuwaudhi wengine, basi kama umeshindwa wewe basi vaa hata nani maikuteo. Na hii ni katika tabia za wale ambao wasiokuwa Waislamu. Wallahi katika nchi wanasema watu wenye kusema kwamba kuna nchi zingine ambapo mtu ukiwasha radio yako kwa nguvu, kwa sauti kubwa, wallahi mtu ana haki ya kwenda kushtaki. Ana haki ya kwenda kushtaki kwa sababu unakuwa umevunja haki yake. Lakini Muislam, kitu cha haram mwenzako hakitaki, unamlazimisha kusikiliza, na akikunasihi unamtukana. Wallahi Waislamu tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufuate mafunzo ya dini yetu. Pia tuelewe kwamba yale ambayo tunaambiwa si kwamba ni maneno yangu au ni maneno ya mtu fulani, mimi ninakufikishia, lakini ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe jitahidi kumnasihi ndugu yako, kumuonesha ubaya wa hayo ambayo anayoyafanya. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na kukulipa kwa hayo ambayo unayoyafanya. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh. Nilikuwa nataka kuulizia. Nituambia kama huyu mtu hataki kusoma dini yake kuhusikana na sala. Hana sala. Je, na kwa zile sala ambazo nazo sala na imam, je, na kwa ile hapokelewi kwa hayo wala?
Anasema katika zile sala ambaye mtu asiyejua sala yake na zile sala ambazo anazosali na imamu. Pia katika sala ambazo mtu anasali na imamu kuna sehemu lazima usome al-Fatiha. Kuna ukiwa na imamu tuseme katika sala za wazi ni kisomo cha imamu ndio ambacho kiko wazi peke yake.
Katika zile rakaa mbili za mwanzo, lakini kuna zile nani dua za kurukuu, kuna rakaa mbili za mwisho au rakaa za baada ya zile rakaa mbili, lazima utasoma Fatiha. Kwa hiyo mambo ni bado ingali pale pale. Waislamu, tatizo kama hili, kuna mambo yengine ambayo Waislamu ndio maana tunapenda kusema kuna mambo yengine ambayo mtu unapokuwa unayasema mtu anaweza kudhani kwamba ni mambo madogo, lakini wallahi kuna mambo mengi ambayo yanahitajika katika umma au katika baadhi ya Waislamu, hata kurudi kutawadha sawa sawa. Kuna baadhi ya watu bado mpaka leo wanakosea kutawadha, ili kutawadha udhu wa sawa sawa. Kuna makosa kama hayo bado yangali hata katika udhu wa sawa sawa. Pengine hata Muislamu hajui kutawadha sawa sawa na anakuja kusali, sio tu kuja kunani. Kuna Muislamu hata pengine mtu unakuja nafasi ya kutawadhia, mtu anakosha mkono mpaka hapo, ukimwambia fikisha mkono maji yazidi hapa, wallahi ana kama vile umemuuzi, wala hata hakujali. Chunguza hata wakati wote unapokuwa unatawadha, mtu ana hafikishi na ajui kwamba wakati atakapokuwa kama maji hayakufika sawa sawa kwa mikono, udhu wake hakuna na sala yake hakuna. Kwa hiyo mambo kama hayo pia hata ndio sehemu ya kule ya kutawadhia Muislamu, wakati fulani unamkumbusha, wakati mwingine anakirahika, wallahi anakirahika, sio mara moja wala mara mbili. Sasa mtu yuko anatawadha, una ndugu yangu kufikisha maji sawa sawa, fikisha maji sawa sawa, wallahi mtu anakirahika, pengine hata asikusikilizi, anaendelea katika hali yake kama hili. Waislamu, ni mambo ambayo tujitahidi tusome dini ya Mwenyezi Mungu sawa sawa. Hakuna aibu katika dini ya Mungu. Unapokuja kusali hapa ni sala, ni ibada ambayo ina masharti, ina nguzo zake, ni lazima uzijue ili sala yako iweze kukubaliwa. Ala asiwi mtu na haya katika dini, katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uliza, na hata kama wallahi ikiwezekana kwamba pengine kuna mtu anaweza kusikia haya pengine mbele za watu, lakini hata umuone mtu pembeni kadha wa kadha wa kadha, ili ufahamishwe yale ambayo atakayokusaidia katika ibada yako, Kwa hiyo sala nzima ni lazima Muislamu aijue. Iwe sala atasali na imam, atasali peke yake, ni lazima mtu kuijua sala yako yote kamili jinsi alivyokuwa anasali Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na mtu afanye bidii. Uislamu katika mambo yetu ya kidunia tunatoa na mapesa, tunafanya bidii za zaidi. Kwa nini katika mambo ya Mwenyezi Mungu hatujihimizi? Ndio maana kuna neno ambalo watu wanapenda kusema Sheikh, kama kuna baadhi ya watu kwamba utadhani kwamba wako na shaka na kiyama. Kuna baadhi ya watu kama vile anadhani kwamba yale unamwambia kwamba akisali sala inakubaliwa atahesabiwa siku ya kiyama sala zake, kwamba ni mambo ambayo yani sio kweli yani. Ndio maana wala hata ajihimizi. Kwa hiyo anayaona haya hapa duniani ya karibu, acha nijihimize nayo, sababu nikifanya haya, nikifanya business yangu nitapata pesa, alhamdulillah, faida yake nitaiona mapema, lakini haya sala ni huko, acha nifanye jinsi nitakavyokuwa. Yani wala mtu hata mtu hajihimizi. Hii ni jambo ambalo linaonyesha kwamba mtu huyo ana udhaifu mkubwa sana katika kuifahamu dini yake, katika imani yake, na kwamba mtu huyo hajamheshimu Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa hiyo kila Muislamu atoe wakati wake kuisoma dini yake, kuyasoma yale ambayo ni lazima katika maisha yake, katika ibada zake. Watu wote hawawezi kuwa mashekhe, lakini kuna mambo ambayo ni lazima kila Muislamu ayajue. Kuna mambo ambayo ni lazima kila Muislamu ayajue katika dini yake, na kama hayajui ni lazima awatafute watu wamfundishe, na kama hakuwatafuta madhambi ni kwake yeye mwenyewe, wala sio kwa mtu mwingine. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh. Mimi niko na swali ambalo linaenda kinyume na mada kidogo.
Kesho mada ya kesho tufanye tuzungumze tu masala leo. Naam. Ngoja kwanza malize, afu haya mawili ya mwisho tunamaliza nao.
Swali nilikuwa nauliza Nafahamu kama sala ikikosa alhamdu bimaana huna sala. Swali langu linakuja hapa. Kuna baadhi ya misikiti imamu takbirati ihramu ikitoka Allahu akbar, unasoma kifunguzi cha sala, unaanza alhamdu, ukifika maliki yaumidin tayari ameshateremka. Hata wewe mwenyewe maamuma ukitizama unaona kama huyu mtu imamu mwenyewe alhamdu hakuimaliza. Sasa je, inajuzu kweli kuendelea unamfuata utapoona labda hali hiyo imetokea?
Bismillah, anasema swala lake kwamba inajulikana wazi kwamba sala mtu ambaye hakusoma Fatiha katika sura al-Fatiha kwamba hana sala. Anasema lakini kuna baadhi ya misikiti mtu anakuja kusali takbira ya kwanza, Allahu akbar, dua ya ufunguzi wa sala, anafika tu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam tayari amerukuu. Bi maana hata yeye mwenyewe maamuma anashakia kwamba je, huyu imamu anaweza kuwa alimaliza al-Fatiha. Ni kwamba kwanza makosa ni kwa huyo huyo imamu kwanza. Imam pia unafaa wakati utakapokuwa unawasalisha watu kuwa na utulivu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa msikitini akamuona mtu anakuja kusali, akasali kwa kudokoa dokoa. Mtume akamwambia eje fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali tena, hakika wewe bado haujasali. Jamaa akarudi tena akasali vile vile. Mtume akamwambia rejea ukasali, hakika hujasali. Jamaa mwisho akamwambia Mtume, mimi sijui zaidi ya haya. Mtume ndo akamfundisha, akamwambia unaposema katika sala yako Allahu akbar hata tatmainna. Mtume akamwambia kwamba utulivu katika sala. Baadaye Mtume akamwambia ukisoma Fatiha kwa utulivu, rukuu kwa utulivu, inuka mpaka umesimama umetulia. Mtume akamtajia yote, kisha Mtume akamwambia thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, yafanye hayo katika sala yako yote. Bimaana mtu uwe na utulivu. Imam kama huyo imamu hafai. Imamu ambaye anakuja anasali sala kwa kudokoa dokoa, pia huyo ni mtu hajajua nani za uimamu. Imamu ni lazima usome Qur'ani kwa utulivu. Ummu Salama katika wake wa Mtume anasema kanat qira'atu nabii sallallahu alayhi wasallam madda bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Anasema kisomo cha Mtume wa Mwenyezi Mungu kilikuwa ni cha kuepeza, yani maana kilikuwa cha utulivu. Kisha akaonyesha mfano bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Bi maana mtu asome Qur'ani kwa utulivu, sio alhamdulillahi rabbil alamin, la, sali sala kwa utulivu ambayo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Kwa hiyo imam kama huyo ndiyo ambaye anafaa kulaumiwa. Kwa hiyo maamuma anapokuwa amekuja kusali katika sala kama hiyo, akafikia imam katika hali kama hiyo, imamu akawa amerukuu, na yeye pia ni lazima amfuate imam. Kwa hiyo qiraa ya imamu inakuwa imemtosheleza, lakini imam kama huyu anafaa kuambiwa na ili abadilishwe. Yeye maamuma kama maamuma, sala yako iko pale pale, haijaharibika. Lakini yule imam ambaye hafati masharti ya sala wala hana utulivu katika sala yake, ndio ambaye anafaa kulaumiwa na lazima afahamishwe kama inabidi kubadilishwa abadilishwe, kwa sababu ni lazima mtu awasalishe watu kwa utulivu, kiasi kwamba mtu anaweza akasoma Fatiha kwa utulivu, akasoma na sura nyingine kwa utulivu, pia na amali zingine za sala mtu azifanye ilhali akiwa na utulivu katika ibada yake. Wallahu ta'ala.
Naam Sheikh, nitaka kuulizia kuhusu qiraa cha imamu.
Naam.
Kwa mfano sala alfajiri au magharibi au lishai, mtu anajikuta imamu kuna mrudia emu.
Naam.
Anasoma, inatokea anasoma sura ambayo unafahamu, uko katika sala polepole unasikia tu na wewe uko unaenda unamrudi emu. Vipi sala hiyo kwa wewe mamumu?
Anasema imam anapokuwa anasoma kisomo sura ambayo unayoijua na yeye akawa nyuma yake anamrudilia imamu. Waislamu, imam unapokuwa unasali nyuma ya imamu katika sala yoyote ambayo ni sala ya jahar, imamu anasoma kwamba wewe hausomi nyuma ya imamu isipokuwa katika Fatiha. Suratul Fatiha ndio pako khilafu baina ya wanachuoni, pako khilafu baina ya wanachuoni kuhusu Fatiha peke yake tu. Wanachuoni wengi wakasema kwamba mtu asome Fatiha peke yake tu, na wengine wakasema kwamba hata kama haukusoma haina makosa. Wanachuoni ambao walisema kwamba mtu atasoma, siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alisali na masahaba zake sala alfajiri, Akatatizwa na kisomo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kisha hakupatikana mtu ambaye alimnani. Baada ya Mtume kumaliza kisomo sala, Mtume akawageukia akasema, innakum taqauna khalfa imamikum. Mtume akasema hakika nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Mtume akasema la tafalu illa bifatihati alkitab, msifanyi hivyo isipokuwa kwa suratul Fatiha peke yake. Kwa hiyo tunaona kuonyesha kwamba mtu asome Fatiha peke yake tu, ama sio hata kama utakuwa unaijua wewe, msikilize imam peke yake, msikilize imam, wala wewe usisome nyuma ya imam.
Na sitaki kukusudia, tunakuwa hatuna somo, lakini inconsciemment bila kujifahamu unajiretrouver uko utasema, unajua kitu hapo, aya ya 10, ya 11 ni hii, ya 12 ni hii, katika
Naam. Naam. Ndani kwa moyo hiyo haina, na hiyo ni vizuri katika mambo ya khushua, katika mambo ambayo yanapelekea mtu kuwa na unyenyekevu katika sala na utulivu, ni mtu kumfuata imamu.
kwa moyo.
Katika mambo ambayo yanampelekea mtu kupata utulivu katika sala yake ni mtu kufuata kisomo cha imamu bila wewe kusoma. Unafata pengine kama kuna aya ambazo zitakazokuwa ni aya za adhabu, na wewe unajua kwamba za adhabu, unapata mawaidha. Kama ni aya ambazo za amri, Mwenyezi Mungu anaamrisha kitu, pengine hicho kitu unaweza kuwa umekisahau, kwa maana unatoka katika sala yako umepata mafunzo ya kile kisomo ambacho umekisikia. Hiyo ni katika faida au katika mambo ambayo yanampelekea mtu kupata unyenyekevu katika sala yake. Hiyo kama unamfuata imamu bila kusoma, hiyo haina matatizo, hiyo haina, lakini wewe usisome nyuma ya imamu wako. Wallahu ta'ala a'lam.